Ndio mwanadada Zari the Boss Lady hapa Tanzania tunazungumzia kabisa mama watano, mwanamke ambaye aliwahi kumtosheleza Diamond kwa kila kitu, na watu wengi sana wakaamini ya kwamba Diamond Platnumz basi atatulia kwa mwanadada Zari the Boss Lady na kuendelea kutengeneza naye maisha, kupanga mambo mengi zaidi. Lakini mdada Zari the Boss Lady sasa hivi amekuwa kama design fulani hivi, yuko na maisha yake na ameweza kujaliwa kabisa King Bae ambaye anamuelewa sana. Yaani wameelewana. Kile ambacho Zari the Boss Lady anakifanya basi kinakuwa kinampendeza zaidi King Bae wake, na kile ambacho King Bae wake anakifanya basi kinakuwa kinampendeza Zari the Boss Lady. Tunafahamu Zari the Boss Lady ni mwanadada wa mishemishe, ni mwanadada ambaye anafanya vitu vingi, mwanamke anayejituma, mwanamke ambaye ana mambo yake mengi sana anayoyafanya. Huwa anapiga tour mbalimbali sana akiwa anatembelea nchi mbalimbali. Hivi suni tu alikuwa ametoka Marekani, na kule Marekani ikaingia tu tetesi za chini ya carpet ya kwamba aliweza kumiti hoteli moja ambayo yeye alikuwa anapumzika pale, yani alikoweza kukaa pale ili apate malazi yake nini, mavazi fresh akiwa kule Marekani. Basi ilikuwa ni hoteli pia vile vile ambayo Diamond Platnumz kulingana na ile show aliyokuwa anaifanya kule New York City, ilikuwa ndio hoteli ambayo alikuwa ameifikia kwa wakati ule pale. Kwa hiyo design fulani watu wakaanza da, basi itakuwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanakutana kwa kisecret, yani chini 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 ya carpet, unaelewa tena kwamba hawataki tufahamu, lakini kuna kitu kinaendelea zaidi kati yao wawili. Watu wakazua mambo mengi sana na kuzungumza kwamba upendo siku zote huwa haufi, yani ule upendo wa dhati. Kwa mdada Zari the Boss Lady ana upendo wa dhati sana kwa Diamond Platnumz, ndio maana kila aendako bana anamfuata. Watu wakafunguka zaidi, wakafunguka mengi sana. Lakini mdada Zari the Boss Lady akaonyesha kabisa kwamba alikuwa na misha yake ambayo aliweza kuifuata kule nchini Marekani, ambayo alikuwa kabisa anaenda kuwa chief judge. Unajua ni kitu cha heshima sana eh? Jaji ambaye kila jaji ambaye yuko pembeni yako anakutazama wewe hapo. Ndicho kitu halisi kilichompeleka kule nchini Marekani ambako walikuwa wanaenda kabisa kwa shughuli nzima ya Miss Uganda North, lakini kwa upande ule kule kila mmoja akawa yuko kwenye mishe zake kule Marekani. Diamond Platnumz yuko kwa ajili ya show kubwa sana, alafu pia vile vile Zari the Boss Lady alikuwa yuko pia kwa ajili ya mambo yake kama hayo ambayo nimekusogezea kuhusiana na ile Miss Uganda North iliyofanyika kule nchini Marekani. Sasa hivi Zari the Boss Lady yuko hapa Bongo, yuko TZ na ameendelea kukiwakisha kinoma noma. Pia ikazua gumzo kwa yeye hapo kuonekana ameposti picha alafu akaweza kuiandikia caption chini kuhusiana na yeye kwamba yuko Bongo. Ndio tunafahamu kabisa amekuja na mishi zake. Jamani, Zari aachi kabisa kuja TZ na maana alikuwa kubali kinoma noma, ndio maana anazidi kuja hapa. Akawa sasa ameweza kuposti maneno fulani hivi katika akaunti yake ya Instagram, akaweza kuandika you coming or not. Kama mtu anamuuliza hivi, labda alikuwa na appointment fulani, kwa akamwonyesha kwamba mimi nimeshafika barabara nilikokuwa natakiwa kufika. You coming or not, elezea tu unakuja au hapana. Ila pia vile vile maneno haya huwaga yanatumika kama kumhabarisha mtu. Naweza nikaa nimetupia, nimependeza, alafu niko sehemu fulani nikakuuliza, yani wewe tu nimeamua kuweka zangu tu, nimejisikia kulingana na ile picha jinsi ilivyokaa, na kuuliza unakuja au hutaki. Yani yamkini labda nataka uje kwenye hii fashion niliyovaa, ama alikuwa pia vile vile anatambulisha nguo aliyoivaa, kwa anataka watu vile vile waingie kwenye ule mtindo, lakini ikawa watu wa kila mmoja akaitafsiri alivyoitafsiri. Watu wengi sana waliitafsiri kwa njia tofauti, wakaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye anaandikiwa ile caption ili aweze kuja kwa ukaribu zaidi komiti na mwanadada Zari the Boss Lady ili waendelee kuongea yao. So unaelewa tena, wale ni wazazi, huwezi kumtenganisha mtu na mzazi mwenza bana, maana tayari kuna kilichowaunganisha, na kilichomuunganisha Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ni watoto. Tunamzungumzia Tiffah ni nani? Kwa hiyo wale watoto wamemfanya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz wameunganika kwa sababu tayari wale ni wazazi, ingawa ni kwamba tuko tofautiana kimaisha na mambo mengine kama yale pale, ikawa design fulani wakatengana, lakini bado ni kitu kimoja. Wanaweza wakakaa vile vile wakawa wanazungumza mengi sana kwa ajili ya watoto wao, maana kila mzazi anamtabiria mwenzake makubwa. Lakini pia vile vile Zari the Boss Lady alishawahi kufunguka katika interview. Unakumbuka hivi nyuma tu Zari the Boss Lady aliweza kuzungumza katika interview ya kwamba yeye yuko tayari kufanya kitu chochote na Diamond Platnumz, lakini si masuala ya mahusiano. Yaani kama ni jobu kupiga watapiga wote. Kitu chochote ambacho kinahusu business, kuingiza pesa, iwe faida kwake yeye na kwa Diamond Platnumz na kwa ajili pia ya watoto, yuko tayari. Lakini kama ni kitu tu ambacho ni benefits kwa Diamond Platnumz, yeye yuko tayari. Alikataa kabisa waziwazi, akasema yuko tayari kukaa meza moja na Diamond Platnumz.
lakini si kushare tena kuhusiana mahusiano. Yani hawezi kukutana na Diamond Platnumz kumeet wakazungumza about relationship ama kurudiana na mambo mengine kama hayo, hapana. Kitu chochote ambacho kitakuwa kina uhusiano na mapenzi, alisema hayuko tayari kabisa kuzungumza ama kurudiana tena na Diamond Platnumz. Lakini kama itakuwa ni kitu kinachohusisha watoto, alafu pia vile vile kama itakuwa ni business kuingiza pesa iwe faida kwake yeye na Diamond na watoto, basi yuko tayari. Ndivyo alifunguka mwanadada Zari the Boss Lady, alizungumza katika interview. Lakini siku hii leo mimi nimekusogezea hiyo story ambayo inahusiana na jinsi na ujio wake hapa Bongo. Alafu akaweza kuandika caption hiyo kwenye picha ambayo aliipiga. Picha fulani hivi alitoka mkao sana, alitokelezea. Kiukweli mwanadada Zari the Boss Lady bado watu wanazidi kumkubali ki urembo. Yani ametokelezea zaidi kuliko ma celebrity wengine. Rangi yake kwanza huwaga ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady watu wamkubali sana. Ana rangi fulani hivi imetulia. Ukizingatia vile vile anavyojipenda, alafu ana mwili wa kukomaa. Yani yule ni mwanamke ndio ana umri mkubwa, lakini pia vile vile anazidi kudamshi na watu wanakubali sana jinsi ambavyo anapenda mwili wake, anajitunza. Kwa hiyo ana uwezo kabisa wa kuolewa tena na tena na tena, licha ya kwamba ni mwanadada ambaye tayari kwa sasa hivi ana watoto watano. Ukikutana na mwanamke mwingine tofauti na Zari the Boss Lady ambaye ana watoto watano, oh my gosh, utakaa uamini ya kwamba Zari the Boss Lady ana watoto watano. Utajiuliza vipi, mbona Zari yeye hayuko kama huyu? Kwa sababu Zari the Boss Lady anajipenda. Unakumbuka aliwahi kuzungumza akaelezea kabisa kwamba sasa hivi yeye akijisha tu jifungua kujaliwa mtoto, huwa siku zote anakuwa anatumia sana protini na mazoezi. Wanawake wengine wakijifungua huwa wanapenda sana kutumia vile vitu ambavyo vinafanya havijengi miili, yani haviimarishi ngozi. Kwa sababu tu amejifungua basi vile vyakula akirundikiwa nini anahitaji kula, lakini unatakiwa umaintain ule chakula fulani hivi ambacho kitakufanya wewe yule mtoto awe na afya, alafu pia vile vile na wewe urudi kwenye hali yako ya kawaida. Si kula tu bora umeshiba, hapana. Unakula kwa kumaintain afya. Ndivyo alivyofunguka na kujali ya kwamba mazoezi pia ni kitu ambacho kinamsaidia. Yeye anafanya mazoezi sio kukaa tu, yani unakula unakaa, hapana. Mazoezi pia yanamsaidia, alafu na maji kwa wingi, kwa sababu maji pia yanaimarisha ngozi na kukuweka wewe unakuwa vizuri, yani uzeeki zeeki wewe kama mbabu na kati bado na miaka 30 20, hapana. Ndivyo alifunguka mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na urembo wake. Lakini sasa hivi ile caption imezua maneno sana katika mitandao mengi ya kijamii. Watu wanajiuliza anamuita nani, na tunafahamu tu ilikuwa birthday ya Ommy Dimpoz. Sasa watu wanajiuliza ama amekuja kwenye birthday ya Ommy Dimpoz alafu ndo yeye King Bae wake au vipi? Watu wanaanza kuuliza maswali mengi sana, lakini uhalisia na kitu ambacho kipo ni kwamba Zari the Boss Lady yupo ambaye alikuwa ana meeting naye, tunazungumzia hivyo, kwa akawa anamuuliza unakuja ama vipi, na watu wakahisi vitu vingi sana ya kwamba basi ni Zari the Boss Lady ndiye anamuita Diamond Platnumz sasa hivi ili waweze kumiti, ndio anamuuliza unakuja ama vipi, kwa sababu maeneo aliyoko ni maeneo ya pale pale Bongo, na sasa hivi yuko Bongo anakiwakisha kinoma noma. Ingawa ni mwanadada ambaye ana issue zake nyingi tu, inaweza ikawa pia amekuja kwa sababu ni balozi mkubwa sana wa Soft Care. Kwa hiyo inaweza ikawa amekuja kwa ajili ya issue yake ya Soft Care kama ilivyo kawaida. Huwa anapenda sana kutoa kwenye jamii na kuwasaidia kina mama zile pamba za watoto na kuzingatia zaidi jamii na kaa freshi na kutambua kabisa jinsi ya kujali watoto na mambo mengine. Huwa anasaidia vitu vingi sana Zari the Boss Lady. Lakini sasa amekuja Bongo, caption ndio hiyo hapo. Kauliza unakuja ama vipi? Ama anataka kumiti na nani sasa Zari the Boss Lady? Ama King Bae wake pia ni wa huku TZ? Tutaelewa nia nzima ya Zari the Boss Lady kuingia hapa Bongo. Amekuja Bongo kwa sababu ana mishu zake za kufanya, lakini pia kuna target maalum. Hawezi tu kuja kizembezembe, kwa sababu kila mahali ambako Zari the Boss Lady anaingia huwa anaingia kwa ratiba, na TZ hawezi kuja tu hivi hivi. Amekuja kwa sababu fulani ya maana zaidi iliyomleta na kuhakikisha kabisa anatimiza lile lengo ambalo limemleta TZ. Alishawahi kufunguka na kuzungumza kabisa kwamba yeye TZ atakuja kwa business zake, hawezi hata siku moja akaja kuhusiana na mambo ya familia. Alishakataa kabisa hicho kitu, na alivyoulizwa akasema ukija TZ ni kitu gani hasa utakipendelea kukifanya kama umekuja? Akasema atapenda sana kutembelea maeneo ambayo yatamfanya yeye awe comfortable na hatokutana na watu ambao watamtiatia jamu. Si unaelewa tena watu wanavyompenda. Wanampenda ndio, lakini kuna wengine wanampenda. Kila mmoja atakupenda kwa lake. Kuna atakaye kupenda kwa mabaya yako na mwingine pia atakupenda kwa mazuri yako. Kwa hiyo akawa anafunguka zaidi na kusema kwamba ataenda kustiki ama kukaa sehemu ambayo kuna watu ambao wanamuelewa. Kwa hiyo mwanadada Zari the Boss Lady design fulani hivi kama sasa hivi anaikatia sana Bongo, alafu anakatia vitu vingi zaidi, hataki shobo sana, anakuwa kama anafanya vitu vyake na akihakikisha kabisa kwamba anatimiza lengo lake ambalo alishajiwekea kuanzia mwanzo ya kwamba Sasa hivi atatimiza kuwa na umiliki wa fedha ambazo anamiliki Diamond Platnumz na kumzidi. Na hichi kilichomsogeza Bongo Zari the Boss Lady si kingine, kilichomsogeza ni mishe zake. Lakini kuna mtu wa muhimu sana Zari the Boss Lady anawasiliana naye. Inaonyesha kama design fulani Zari the Boss Lady bado anazidi kuonyesha ni jinsi gani anatamani sana kurudi TZ. Muonekano wa Zari the Boss Lady kwa alivyokuwa anatupia picha zake na hizo caption alizokuwa anaandika, anaonekana kukubali sana mazingira ya TZ, hali ya hewa. Yeye mwenyewe ameandika na amekubali kabisa ya kwamba anapaelewa sana TZ na atamani hata kuondoka. Akaendelea pia kushukuru weather condition, ndicho kitu cha muhimu sana alichoweza kukiandika. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo utakuwa umesound mzuka. Hii ndio story iliyokudondoshea Zari the Boss Lady kutinga Bongo na ujio wake ukiendelea kuwapa watu mashaka na wasiwasi ya kwamba isije ikawa ndio yale tena ya sungura na fisi, jamani, kuibiana mchana mchana, ikawa bado zile skendo ambazo zilikuwa zimezuka kule alivyokuwa Marekani pamoja na Diamond Platnumz, naye pia akaenda Marekani kwa ajili ya show ya kwamba eti walimiti walikuwa kwenye hoteli moja nini na nini, isije ikawa bado zinaendelea kukua na zinakuwa za ukweli. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi. Drop comment yako kuhusiana na story nilokudondoshea Zari the Boss Lady, kukiwakisha kinomanoma alivyoweza kutia Bongo na kuwapa watu moto kwenye matumbo yao. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Enjoy weekend yako, bye bye.